Hakika mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Jambo hili naweza nikasema limekuwa kubwa sana kwa upande wa Esma Platnumz, na kama tunakumbukumbu vizuri, siku ya tarehe 31 ya mwaka 2022, mwezi Disemba, kulikuwa na show kubwa sana ya Cheers ya nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu. Tuliweza kuona baadhi ya video ambazo aliweza kuziachia Esma, lakini pia vile vile na marafiki zake, mtoto wake kwa maana binti yake Taraji akicheza. Sasa wengi wakazungumza na kusema kwamba mbona vitu ambavyo kiukweli amekuwa akifanya mtoto huyo ukilinganisha na umri wake ni mambo makubwa sana, lakini wengi wakasema kwamba maybe kutokana na yeye Taraji amekuwa akihudhuria darasa la dancing. Sasa kuna video hapa ambayo ameweza kuishare mama yake kupitia katika mtandao wa Snapchat. Kiukweli naweza nikasema ukitazama video hiyo ni kama ambavyo nimeweza kukuwekea, comments za wadau zimekuwa ni nyingi sana kutokana na jambo hili, wengi wakisema kwamba Esma anaharibu kabisa na yeye mwenyewe anaharibu watoto wake na si vinginevyo. Wengi wameenda mbali na kusema kwamba mtoto huyu ambaye ni mtoto wa Esma pamoja na Petman wa Kuache, wengi wanasema ikiwezekana basi Petman njoo mchukue binti yako, kwa sababu haya yanayoendelea sidhani kama kuna mzazi yoyote yule ambaye anafurahia kuweza kuona binti yake kwa namna moja ama nyingine anayapitia haya yote. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na watu wengi sana wamekuwa wakitoa comments zao mbalimbali, lakini ukweli unabaki pale pale. Mama ana nafasi kubwa sana kwenye malezi ya mtoto, na yeye akiamua kitu basi naweza nikasema jambo hili hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akapingana nalo, kwa sababu Esma ukitazama wana furaha na wanafanya mambo yao. Wengi wamekuwa wakisema kwamba design fulani kama Esma amekuwa hajali kabisa kuhusu binti yake huyo, lakini ukweli haupo hivyo. Mama bwana ana malezi yake na yeye anajua nini ambacho anakifanya. Ukitazama kuna baadhi ya video nyingine amekuwa akizirekodi yeye mwenyewe Esma, na hivyo kuweza kuleta mtafaruku mkubwa. Na kama unakumbukumbu vizuri, kuna kipindi liliwahi kutokea sekeseke baina yake na mzazi mwenzake, ambapo alikuwa akihitaji kuweza kumchukua binti yake huyo na kuweza kuishi naye, akidai kwamba kama anaona malezi ameweza kumshinda hivi mama yake. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na kila mmoja anatoa maoni yake na kusema kwamba Esma anatakiwa kuweza kujichunga sana, vinginevyo mtoto huyo atakuja kuchukuliwa na baba yake, kwa sababu ukitazama hapo, hebu angalia namna ambavyo mtoto anacheza na yupo na mama yake hapo. Kwa hivyo wengi wanasema Esma jambo hili yeye analichukulia tofauti, au yeye ndiye anayependa mtoto wake kuwa katika staili tofauti tofauti kama hizi. Na wengi wanasema kwamba Esma amekuwa ni mmoja wa wazazi ambao inaonekana ni don't care sana, na hivyo yeye anachojua labda ni kulipa bills na kulipa ada kwa watoto wake, lakini si vinginevyo. Sasa maoni yamekuwa mengi, nikasema moja kwa moja niweze kukuletea video hii hapa ili tuweze kuzungumza mimi na wewe kuweza kuona ni nini ambacho kinaendelea, au wewe kwa upande wako ungeweza kulifanyaje jambo hili, kwa maana watu wamekuwa wakimshutumu tu Esma pasipo kuweza kuangalia pande zote mbili. Nini maoni yako? Acha maoni yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.